Unadai?
Hai.
Wewe ulikuwa unadai?
Zi.
Hadi hizo yano.
Eh?
Kwani enzi yenu ilikuwa nini?
Mimi najua bibi zangu walikuwa wanafanya hizo mambo mbaya.
Kwani yano ulikuwa umeokoka aje hizo enzi?
Sasa mbona niende mapoko na shule imejaa mademu?
Si hata unajua poko walisema.
Hata una, lakini kuna hadi mademu wa chuo wenye walikuwa wanapiga hiyo mboka.
Unajua walisemaje? Unajua walisemaje? Eh? Walisema malaya si ule anauza peke yake.
Eh.
Hata ule apewi do na bado anatembeza bado ni malaya, ama ni aje makata. Unaona?
Hivyo tu.
Kwa hivyo huwa shule pia wenye unaendea pia walikuwa tu malaya. Ni vile wako wanalipwa.
Lakini pia wa chuo unaonanga hizo matauni hizo karibu na makampo.
Eh.
Unapataga mademu wengi wanauza ni wa chuo. Sasa unajua hao mademu wa chuo wanaharibianga wengine mboka. Sasa hata labda hata wana nini wanagoma juu mademu wa chuo wamekuwa wengi.
Wameiva.
Kazi imekuwa kiasi.
Sa huko Voi wanabonda, Voi wanabonda wadai nini?
Na Voi venye ni katauni kadogo na ni katauni ka usherati mbaya.
Na hiyo jina by that siku hizi at least watu wako na heshima, mnaita jina poa, sex workers.
Sex workers. Eh.
Sex workers.
Watu wa Voi jo wapatie sex workers haki zao. Hao pia ni watu.
Pia ni kazi.
Hiyo ni kazi jo.
Wana jina ni mbaya, sex workers.
Jina ndio mbaya.
Hiyo jina si mbaya, hiyo jina iko tu sawa.
Wanauza hiyo jina siku hizi wameframe vizuri. Kitambo kuna walikuwa wanaita vibaya, sitaki kuita hiyo jina. Hiyo ni job, sitaki disrespect kazi ya mtu.
Hiyo ni kazi, mtu ana hustle.
Anauza kitu ionekani, inanunuliwa na inabaki.
Yeah.
Shida ni stock iishangi. Hiyo ni kazi tricky. Kazi tricky.
Sasa mpaka anarudi nao kwa nyumba.
Stock nayo daily haitaisha.
Haya tu. Bahati uli alitoa ngoma na hiyo ngoma yake jo haijachukuliwa vizuri, ilikuwa na more dislikes than likes.
Niliona jo watu wana nini, thumbs down.
Watu wamesema hiyo zi. Hadi bibi yake alijitenga akasema, mimi hii jani yenye huu bwanangu amechukua, mimi siko na yeye.
Shida ya Bahati by the way inakuanga gani? Unajua Bahati nimefika mahali hata mimi unajua nimefika mahali hata nimechoka tu na story ya Bahati.
Na bado unajua ni mzazi.
Mtu yote ananiambia tu Bahati. Sababu Bahati akae avae dress, akae avae dress, akae avae sijui bikini, avae sijui thong, akae sijui afanye nini mtu wake.
Amepitisha limit. Avae thong sijui ni ngoda.
Bahati.
Labda yeye ndo ushabwa.
Kana shabwana na mtu wake ni.
Tumechoka jo. Alidiscover nini?
Kana toys.
Beza nilisikia ati kuna mademu wenye kufanya hivyo maboy after pia amefanywa hivyo.
Eh. Hizo stories zimepigwa. Unaona kwanza kuna ule dem fulani anauza hizo matoys. Mbona anasahau jina ya huyo dem? Ako na kampuni bigi.
Eh.
Anasema yeye anauzianga sana sana watu wako married. Kwanza huko Makileleshwa, Lavington.
Eh.
Anasema tu kuna watu wenye mtu anakuja na bwana yake wanachagua, anasema
Hii ni ya bwana, hii ni ya dem.
hizo ati hizo kuna venye wanafanyanaga na hizo vitu. Anasema bado hizo area kuna ma club, sijui ni maklabu ama ni manini.
Za hizo shughuli peke yake.
Sasa unaona hizo klabu ni wewe unaenda na mtu wako. Mna tuseme sasa hivi venye tuko hapa kila mtu anakaa na mtu wake alafu tuna exchange.
Tu exchange mtu.
Eh, mimi nachukua mtu wako, wewe unachukua ule hivyo hivyo. Anasema watu wako na kichele huku nje wanafanya vitu za ajabu mbaya.
By the way, hizi vitu za wazungu najua sisi wote tunazifanya siku hizi.
Sasa mtu anasema sasa wewe
Sasa mimi naulizaje Yano?
eh
Eh? Imagine Yano umeenda ukachambuliwa yako. Eh?
wewe imagine
Bibi yako anakuambiaje? Eh, Yano hii itakuwa tu yako. Itabakia huko after tumemalizana. Unaweza du?
Azi.
Eh?
Hapana.
Si yako mado.
Hata kama.
Udaido.
Ah, mimi sidai do. Sidai do buda.
Eh?
Hapana.
Mashini. Kuna yenye hadi iko na vichwa mbili hivi. Uliona hiyo?
Eh, wewe ni kama unazijua.
Vichwa mbili hivi. Si niliona huo madam mwingine bado akizi advertise. Hizo vitu za kuweka TikTok.
Kuna huyu madama ametengeneza sijui ako na kampuni bigi.
Hizo vitu za kuweka TikTok.
Si hadi Shiko Style ameanza kuziuza.
Si ndio nilisikia kuna yenye mademu wanataka siku hizi sana iko na vichwa mbili hivi. Sasa vichwa mbili zikiwa hivi, ile kichwa moja ikiingia huko, hii kichwa ingine inabaki ikisugua nje. Sasa ndo sasa mimi nauliza, huo dem atawaipata mwanaume mgani atasatisfy huo dem akishazoea hiyo kitu?
Hakuna. Atakuwa tu lazima
Kwa nini tunajiharibu? Kwa nini? Kwa nini tunajiharibu?
ni dunia hapo ndo inaelekea.
Kwa nini tunajiharibu wala? Wewe unajua itafika mahali, unajua mimi bedha niliongea na dem mwingine Sitadanganya.
Sasa hapo
Acha niwaambie sasa ukweli. Mimi niliongea na demu mwingine hivi. Akaniambia yeye hawezi olewa. Ile kitu atafanya kidai mtoi ni manjoti ataendea kwa OC.
Kwa nini? Alafu
Aseti apate mtoi.
mbona asiolewe?
Sasa ndo nauliza kama huyu mdemu anaongea hivyo hakuna character development na kuoa hivyo. Ni vile alifanyiwa na baby daddy wake. Kama yeye anafanyiwa hivyo, ni wangapi wanaongea hivyo kaa yeye?
Yeah.
Kwani dunia tunaelekea wapi? Kwani itafika mahali hadi watoto wetu washindwe kuoana? Wakutu wakizalishana.
Sasa itakuwa kama majuu, ni ma single parents.
Single parents sasa wameongezeka kuliko marriage. Na marriage ni ngumu walai. Ni Kasongo jo.
Hawezi laumu Kasongo.
Nalaumu nani? Kitu yote iko Kenya nalaumu Kasongo.
Kwani Kasongo amekuwa president Ah, kwenda.
Wewe unalaumu nani?
Sio tu ni mtu amejiamulia. Mimi siwezi laumu.
Gachagua.
Hawezi laumu mtu kitu yenye umeamua wewe mwenyewe.
Wacha tulaumu
Usilaumu mtu. Sasa Bahati hizo vitu ameamua kufanya analaumu nani?
nani?
Bahati.
Vitu za Bahati anadu?
Eh, sasa pia atalaumu mtu.
Hapana. Bahati hayuko straight. Hayuko.
Hata tunaweza sema tu.